Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niko feri hapa, niko feri upande wa Mombasa yetu tunayoipenda, naenda zangu Ukunda Kwale. Kwa hivyo panaitwa feri, ni nivuke feri, ndipo nivukishwe na feri, yani niende zangu Ukunda. Wale wanaojua maeneo haya wanaelewa nazungumza kitu gani. Feri hapa ni kulikuwa na zahma ya magari hapa, kulikuwa na zahma ya magari hapa pitiki, basi foleni. Serikali ikatutengenezea barabara Dongo Kundu Bypass. Dongo Kundu Bypass ni barabara ambayo kwamba inaunganisha kisiwa cha Mombasa, Kwale. Yani ukitoka Mombasa waenda zako Changamwe, alafu Miritini, Dongo Kundu hiyo, alafu kuna madaraja huko, kuna daraja huko Tsunza, kuna daraja huko mpaka unatokea Kibundani ambapo kwamba ni Shikadabu hiyo Kibundani, unatokea checkpoint huyo unaenda zako Diani, Mombasa, Kwale, Lunga Lunga. Yani tuseme kweli ni shortcut, imekuwa shortcut kwa sababu feri hapa kuna zahma ya magari na ni kivuko, gari haiwezi kupita mpaka ichukuliwe na feri. Wenzetu wa Dar es Salaam nafikiri pia wanaelewa feri ya Kigamboni kule. Sasa kitu ambacho kama nataka kukizungumzia ni kwamba hivi sisi, nakusudia sisi tunaishi hapa Kenya, Afrika, yani bimaana inaonyesha tumezoea tabu, tumelelewa na tabu kiasi cha kwamba ile raha huwa pia tunaikimbia. Kwa nini? Kwa sababu Dongo Kundu imetengenezwa kusahilisha mwendo wa Wakwale wa Mombasa ili wasisubiri feri. Hapa kuna foleni, kuna zahma hapa, lakini njia ile husubiri. Yani Dongo Kundu ukiondoka Ukunda waweza ukamwambia mwenzako aliyoko Mwembe Tayari au Chuda, bwana baada ya nusu saa nishafika, kwa sababu ni mwendo wa dakika 45 kitu kama hicho hapo katikati, kutoka Mombasa town mpaka ufike Ukunda, kwa sababu ni njia ambayo kwamba haina kusubiri. Husubiri we, husubiri mtu, huna kiu, huna foleni. Hapa feri wasubiri. Sasa angalia kitu cha maajabu, tumefanywa njia rahisi lakini twaikimbia pia. Si mimi nimeikimbia, nasema acha naenda hapa feri mimi. Sasa angalia, naenda hapa feri, nimekuja nimeshikika hapa kutoka saa nimeswali msikiti wa Azhar alasiri, kwa hivyo saa 10:30 niko hapa feri mpaka saa hizi saa 11 na dakika 40 bado niko hapa, inakaribia 1 hour niko hapa. Ni majasho tikitiki tu, nafuta majasho tu hapa. Naam, na kusemezana hapa na wenye magari, songea huko, nataka kupita hapa, fujo. Sasa hebu sisi jamani, yani kwa hivyo sisi tumeumbika hivyo ya kwamba zile raha pia hatuziwezi kwa sababu tumelelewa na shida. Nchi zetu barabara tabu, matibabu tabu, ukiambiwa kuna mradi fulani haukamiliki, shida, yani shida moja kwa moja, njaa, vyakula hakuna, pesa hakuna, sijui zimeenda wapi, yani shida zimepangika. Sasa sisi tumezoea shida. Mbona hukwenda na Dongo Kundu? Ingekuwa nishafika nyumbani saa hizi, ningekuwa nishafika nyumbani, nimekula, nimelala, lakini mbona niko hapa natoka majasho, si unaniona natoka majasho. Sasa nini hii sasa? Kwa hivyo ni hivyo. Wewe utaniambiaje wewe? Ni kwamba tumezoea shida sisi, hatutaki zile raha. Dongo Kundu ni raha, hapa feri ni shida. Ni bahati, unaweza ukaja wakati mwingine kwa sababu zahma hakuna, ukapita tu kama kwamba feri inakusubiria wewe, lakini wakati mwingine, na ndio aghlab, kwa sababu wanajua kuna njia kule, hapa feri wanazipunguza. Sasa angalia sasa, tushirikiane mawazo. Hebu unijibu wewe, unasema sisi tumezoea shida au nini? Oh, la la la, nimekumbuka hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, pia uamini qadar ya khairi na ya shari. Qadar ni yale yaliyoandikwa na Mwenyezi Mungu, ni ghaib, atuyajui. Hujui mwakidudu kitu ambacho kwamba kimeandikwa kitakupata ni kipi pale mbele, cha kheri au cha shari. Kwa Mola hakuna shari. Pengine labda Mwenyezi Mungu anajua ningefuata Dongo Kundu ni lipi ambalo kwamba lingelikabili kule ambalo halingenifurahisha, hiyo kwangu ni shari, lakini kwa Mola ni kheri. Sijui sasa, pengine ametaka kuniepusha hivyo, sijui. Ona majasho hayo, Lakini itasubiria ile kheri ya Allah aliyoipanga hapo mbele insha Allah. Kwa hivyo sitaki jawabu kutoka kwako. Jawabu limepatikana, hii ni kadari ya Allah, Mwenyezi Mungu ameipanga, lakini ni ya kheri insha Allah. Na wewe ulipo hapa uwe na kadari ya kheri, jioni yako iwe jioni ya salama. Mwenyezi Mungu akupe amani, akupe security, akulinde na kila shari, akupe riziki njema. Pale ambapo kwamba hujakamilisha riziki ya jioni, basi Mungu akusaidishie akupe. Na ya kesho asubuhi uamke ilhali una riziki yako. Awalindie, atulindie watoto wetu insha Allah. Salamu alaikum wal afwa minkum.